Hey, assalamu alaikum guys, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitaonyesha upishi mwingine wa sausage roll. Kama unakumbuka nishai kufanya aina moja ya sausage roll ambayo ni filo sausage roll, lakini leo nitaonyesha jinsi gani ya kupika au kutengeneza bread sausage roll. Okay, let's do it guys. Unachukua kuwa nacho ni unga ngano robo, chukua chumvi kiasi weka, chukua na hamira kijiko cha chai kimoja weka, chukua baking powder kijiko cha chai kimoja, na baada ya hapo changanya vizuri vyote vichanganyikane kwa pamoja. Na vikishachanganyikana vizuri, utachukua kama ni samli au mafuta ya maji utaweka. Kama utatumia mafuta ya maji tumia, weka vijiko vitatu. Kama samli weka vijiko viwili tu au kimoja na nusu kinatosha. Na baada ya hapo changanya vizuri kama unavyoona, hakikisha unafikicha unga na mafuta vichanganyikane vizuri, viwe kitu kimoja, yani ukichanganya mafuta yaingie vizuri katika unga, ninachomaanisha. Na kwa ambaye anapenda mayai anaweza akaeka hata yai moja muda huu kabla hajaweka maji kwa ajili ya kuponda unga wetu kutengeneza donge moja. Kwa hiyo utaweka yai, utachanganya vizuri, then utaanza kuweka maji taratibu taratibu ili kupata kutengeneza donge moja laini sana. Na kuna option nyingi nyingi, unaweza pia ukapondea na maziwa badala ya maji. Kwa hiyo unaweza ukaweka yai moja then ukapondea na maziwa, au usiweke yai then ukaja kupondea na maziwa, au ukaweka yai pamoja na maji. Kwa hiyo ni mapendekezo yako vile unataka mkate wako ambao utakaozungushia katika sausage utesti vipi, uwe na ladha gani. Fanya vile wewe unavyofeel ili kuleta ladha katika chakula chako. Kwa hiyo baada ya hapo kama unavyoona, utahakikisha unga wako uko mlaini, umepondeka vizuri, then utaufunika na kuuacha mpaka uumuke. Na wakati tunasubiri sasa unga uumuke, nitachukua sausage ambazo nitakazozitumia. Natumia hii chicken frankfurters. Nitaweka maji jikoni na baada ya hapo nitaziweka zenyewe kama unavyoziona kwa ajili ya kuzichemsha, na zikiwa tayari nitazitoa bila maji, zinatakiwa ziwe kavu na kuziacha zipoe kabisa. Na kama unavyoona unga nao umeumuka vizuri, na baada ya hapo utauchanganya kidogo kama unavyoona. Na baada ya hapo sasa utaanza kukata vidonge vidogo vidogo kwa ajili ya kuja kuzungushia juu ya sausages. Na baada ya hapo utatengeneza kidonge chako kiwe kirefu, ufanye yani kama mkanda kama unavyoona, ili ukija kuzungushia iwe na shape nzuri ya mistari izunguke. Kwa hiyo utafanya vile wewe unavyopendelea, iwe nyembamba sana, wataka izunguke mara ngapi. Kwa hiyo ni mapendekezo, fanya vile wewe unavyopendelea sausage rolls zako zionekanaje. Na utaendelea na hiyo rolling process mpaka sausage zako ziishe. Na kama atakayependelea kuweka cheese kama nilivyosema, basi utachanja chanja pembeni hivi hiyo sausage, then chukua cheese yako ikate nyembamba ndefu, iambatanishe kwa ule upande ule uchanja chanja sausage yako, then roll pamoja, ili baadaye ikija kuiva mkate wako unakuwa ile cheese imemelt vizuri, imeingia katika sausage. Ukija kukata una add salad pale katikati, unakuja una enjoy kabisa sausage rolls zako, inakuwa tamu tamu haswa. Na baada ya hapo ukishamaliza kuzungushia unga katika sausage zako, chukua yai yapige, na baada ya hapo utapaka juu ya hizo sausage rolls zako. Na unaweza ukaongeza nakshi nyingine kwa kuchukua ufuta kumwagia kwa juu. Ni option, sio lazima kama utapendelea lakini. Na baada ya hapo utawasha oven lako mpaka nyuzi joto 180 na utaoka kwa dakika 10 mpaka 15. Mimi nimeoka kwa dakika 12 tu. Kwa hiyo usizidishe zaidi ya hapo, usije uka sausage rolls zako zikaungua au vipi, lakini dakika hizo zinatosha kabisa.
Na huo ndio muonekano wa sausage roll baada ya dakika 12 kukaa ndani ya oven, na zimeiva, zina rangi nzuri, yai linazidi kung'arisha huo mkate wako uzidi kuvutia. Na baada ya hapo sasa utaandaa na kuenjoy sausage rolls zako. Unaweza ukapasua uka add salad, kama ndio umeweka cheese, mambo yanakuwa na noga zaidi. Unaweza ukala hivyo hivyo tu na chai. Kwa hiyo ni mapendekezo guys. Huu ndio mwisho wa upishi wa bread sausage roll. Ni tamu tamu balaa. Try it guys, alafu utakuja kuniambia. Sina la ziada zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe kwa ambaye bado hajasubscribe, kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia, na usisahau pia kulike katika video zangu. Tutasikilizana tena inshallah siku za mbeleni. Bye.